Tumejiandaa kwa ajili ya kushinda mchezo. Ukiwa na expectations za kupoteza, basi usipoteze kwa kipigo kikubwa. Kwa hii imetuumiza sisi viongozi, lakini pia hata mashabiki wetu najua watakuwa wameumia kwa asilimia kubwa. Hii nafikiri imeshaisha. Tujipange kwa ajili ya msimu unaokuja kwenye michuano hii ya CRDB tena. Kuna mambo mengine ya kifundi zaidi, technical issues mwalimu ana observe na anaona. Kwa hiyo leo tumefungwa kiufundi, namna ambavyo sisi tumefanya makosa uwanjani, angalia magoli yote ndipo ambapo Simba wamefanikiwa kutumia udhaifu na kupata matokeo. Ni mambo ambayo coach na benchi lake la ufundi ndio wanaweza kutatua changamoto kama hiyo. Sisi ni kumuhimiza mwalimu kufanyia kazi haya madhaifu ambayo yameonekana, lakini namna ya kuyafanyia kazi ni mwalimu mwenyewe ndio anajua cha kufanya. Ila overall ni matokeo ambayo yametuumiza, hayajatupendeza hata kidogo. Hatukujiandaa kupata matokeo ya namna hii. Kwa miguu mchezo fulani hivi unaumiza sana, yani so sad kwa kweli.
Okay,
Ila unakiri kwamba mlizidiwa leo hii na Simba?
Of course, yeah, tumecheza na mpinzani ambaye ametuzidi sana kwenye maeneo yote uwanjani, ndio maana pia tume concede goli nyingi.
Vipi kuhusiana na tukio la penalty ambalo
Sijaona vizuri, sijapata muda hata kuona replay ilikuwaje, lakini nimeona mchezaji wa Simba ameanguka, mwamuzi ameita penalty. Kwa sijaangalia vizuri ilikuwaje, labda nipate muda kuangalia replay alafu tuanze kuchambua chambua tena sasa, si ndio bwana? Lakini niwe honest, sijaona vizuri ilikuwaje ile tukio.
Lakini msemaji, kuna mchezaji
kufika nusu finali, inawezekana ndio umepoteza goli 4, lakini mkawa mna count kama ni kitu ambacho labda msimu huu ni mafanikio yenu. Sio kwa upande wenu nyinyi mnatazama vipi?
Of course, of course. Of course, yes. Si haba, unajua hii michuano wanaanza paka watu wanaocheza ligi za mkoa, si ndio? Kwa hiyo kufika nusu finali kumaanisha zimebakia timu nne, sio jambo dogo. Wametoka huko wengi, timu karibia 30 zote azimu, zikiwemo za ligi kuu, championship, sijui first league na nyingine nyingi. Sisi kufika mpaka kubakia timu nne si haba. Tumepitia mechi nyingi ngumu, lakini hapa tulipotoka ni sehemu ya historia kwetu. Tumesha kufanikiwa kufika fainali. Leo tumesha nusu fainali. Hatukupanga kutoka kwa staili hii. Tulipanga kufika fainali. Huko sasa kuchukua kombe ama kutokuchukua ndio tunasema Allahu yaalam, lakini kutokea hapa imetuumiza hususan kwa matokeo tuliyopata. Shekhe, unajua
pole pole,
yani si kuna vitu vingine
Naumia.
maneno yanaisha semaji.
nafikiri wote mnaelewa eh?
Sasa ulikuwa unaelekeza kabisa.
Mimi uliona football bana, mpira wa miguu ndio huko hivyo, mchezo ambao unaumiza sana, tukupanga iwe hivi. Wakati ambapo hata tunazungumza kuhusu maandalizi yetu tulijiandaa kushinda mchezo kweli kweli yani, lakini tunaingia tunakutana na mwenzetu ambaye amejiandaa vizuri zaidi ya sisi, kila ambacho anachokifanya uwanjani anapatia. Wametuadhibu kadri ambavyo wameweza, tumepoteza mechi. Tunaomba sana mashabiki zetu, we are so sorry kwa hili ambacho kimetokea. Next time tutajipanga tena.
Msemaji, kuna tukio la mchezaji wenu ameumia na akatolewa hapa nje na ambulance.
Yeah, of course Robert Pius Salula ameumia, lakini mpaka sasa bado tujapata ripoti ya daktari kwamba nini shida, kwa sababu mechi ndio imeisha eh? Lakini amepelekwa hospitali. Kwa hiyo baada ya hapa tutafanya taratibu twende tukamuone, alafu tutatoa taarifa kwenu kwamba hali yake inaendeleaje. Lakini haya matokeo hapa ya leo hayahusiani na kitu chochote kile, kwenye vile ambavyo mnavijua ni football
Kama vipi?
Sio kwamba nyie mna undugu.
eh?
Kama vipi?
Hakuna ambacho kinahusiana, hakuna chochote kinahusiana na haya matokeo, ni football.
Na undugu undugu. Undugu
Kama jana
Ile ahadi na Idrisa.
undugu.
nilikuwa naona mchezaji wetu sisi akosekane, athari ya kwetu sisi, alafu milio watu wengine, sio sawa.
Kwamba kwa nini hachezi?
Yani hii ni ya kwetu peke yetu, tunaibeba
Mmekubaliana.
Umepoteza kimpira.
wenyewe, si ndio? Ni football, hamna mambo mengine, ibaki hivyo.
Yale mambo ya undugu yale hayapo.
It's football. No, ni football, tumezidiwa uwanjani, that's all. Hiyo tunatosha.
Sawa.
Shukrani.